Chris TV, I love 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 nothing, I love something. Naipenda kwa sababu mimi ni bosi mtoto, jina maarufu anaita bosi mtoto.
Yeah.
Alafu anyway, mimi ni mtu ambaye kazi yake ni mtu wa kuchuuza mikeka na choma, nafanya delivery ya, kwa sababu sisi tushajitafuta bado tujajipata, lakini uwepo wetu tunaujua, inabidi ulipe hiyo moto usafiri, wajue utu wa mtu, wajue umuwepo wa mtu, na wajue thamani ya mtu, na wajue brandi ya mtu, na wajue je, kitu wanachokifanya leo, je, kesho hawatokihitaji.
Ladies and gentlemen, it's your boy Bama Bango, a boy from Ara Town. Leo tukiwa kwenye kipindi cha mtoko wa wiki ndani ya Gakora Beach, kuna big party, big vibe. Kutokea pande za Rumonge, na ni wakina nani wameandaa hilo vibe? Ni Machef Konki kutokea pande za barabara ya sita ya wakishirikiana na Lagos. Wanakuja kula matunda yao, na si Chris TV tumesema hatuwezi kushindwa, labda mshindwe wenyewe, au sio bana? Ya yule ambao unatufuatilia kwenye Chris TV usahau kusubscribe, like, comment na share. Na mimi mtangazaji wenu hapa ni Pat Mabango, mwili mdogo sound ya bufa, sio bana? Macho kwenye kamera na Chris TV. Ya kama kawaida Chris TV leo tumemwanguka mwamba tajiri sana. Anaga madogo huyu, akifa aozi na akioza toi harufu. Mzee, mambo vipi?
Poa.
Uko sawa?
Sawa.
Naona kama kawaida yako kila siku beach mzee.
Ah, hicho ya kawaida hiyo.
Sasa unajisikiaje siku ya leo kuja kwenye vibe kama hii?
Ah, mimi nasikia niko poa. Yaani namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mungu ndiye anapanga yote yani.
Ya, we kawaida yako waga unakuja huku na magari na magari, na leo umefanya vile vile mzee.
Ah, leo nimekaa kama surprise yani.
Kwa nini wakati wewe ndio post unaikubali Rumonge nzima?
Ah, nafika kwa sababu hivi imekuja kama surprise yani, mtu hajajiandaa. Ndio nikafika, ndio nikamwona mimi kufika huku.
Sasa unaandaa vibe siku gani? Vibe leo kama kawaida upeleke watu mawimbi, maana wewe unaga madogo, ukiwaambia watu mjini twendeni twendeni mawimbi ni mawimbi, twendeni Kastela ni Kastela. Unaandaa lini sasa?
Mimi nataka niangalie kama Jumamosi hivi naweza kupeleka kama gari 5. Tena unajua mimi nikipeleka gari hakuna mtu kulipa hela kuingia kule, ni bure.
Wewe unawaambia nini Chris TV sisi ambao tunaofanya hapa tangazo, na sisi tutakuwepo au tutakuwepo?
Ah, mkitaka mimi yani si kama vile basi mkitaka mtu so kuzuia mtu eti asiingie. Mimi nataka warafiki, undugu, tushirikiane, mwenye hela, mwenye hana, twende mambo awe sawa yani kama.
Ya, huu ni boss Biroa kutokea pande za Rumonge. Huu ni bosi sana mzee, kama kawaida waga kila siku Jumamosi anapelekaga watu kule ndani ya Castella Beach, anakwambia yeye ana madogo, ukitaka usiogopi mzee, we mfate. Alafu
Alafu ingine nataka nikwambie ni hivi. Sasa unaona ni kama surprise ya kunionyesha kama hivi, sikuwa na vizoea.
ya
Lakini kuna ya zawadi ndogo.
zawadi zawadi, au ndo tajiri huyu akifa haozi. Mimi nawaambia waga, nawaambia anaga madogo mzee. Asante sana. Huu ni tajiri Biroa. Hapa Jumamosi tunaenda na Castella, hamna kulipa gari. Chris TV nzima, au sio bana? Asante sana mzee. Mungu akubariki. Ya Samuel anaona kijana fulani kwa anakula bata, anakwambia vibe ni mpaka night mzee, mambo vipi? Nipe tano kwanza mzee, uko sawa?
Mambo poa, alhamdulillah.
Mambo yanasema aje? Ibani mzee, naona uko unajifariji.
Ya, tuko tunajienjoy kwa sababu leo ni lendimesha.
Ya.
Ya, tuna enjoy, tunatafuta ambayo pesa tumeipata kwenye weekendi, tu enjoy na sisi.
Kuja kuila leo.
Ya,
Oh, unawaambia ni watu ambao wamekuja kuenjoy nayo leo, watu ambao wamebaki huko nyumbani. Unawaambia na wamepitwa na nini labda?
watu ambao wamebaki nyumbani wamefeli kidogo, kwa sababu pesa unapoitafuta itumie ili mradi upate ingine.
Ili glasi ni la ngapi?
Hii glasi ikwemo energy, lakini kwenye glasi na energy iko kwenye faranga 18,500 sana.
Yaani ushafika mbali mzee. Sasa mzee, hii party ya leo, hii vibe ya leo linahusiana na nini labda?
Ya kijana, vibe ya leo tuielewe, kwa sababu tumezoea pati ya Lagosi, hii ni mashef konki, tunaona kama vile hatuelewi kitu chochote kile, kwa sababu moja, usafiri umekuwa ni mgumu, imefika sehemu ambapo watu wanajipakiza kwenye moto kwenye pesa yao wenyewe, kwa sababu walinde ile heshima na ile brandi ambayo wanabrandiwa mjini.
Oh.
Hamna kitu.
Umeongelea kuhusiana na Lagos. Lagos na Mashef ni mtoto wa baba mmoja, kwa sababu naona nyote mmekusanyika hapa, au mmeamua tu kuitana msapotiane?
Ya Lagosi ni braza, mashefu ni peti, lakini pati ni ya si wote, lakini wametufelisha sana kutokana na usafiri.
Na nini mzee?
Organization yao ni mbovu sana, kwa sababu hauwezi ukaandaa pati watu najua ni watu 100, ukataka kuweka kwenye bisi moja waende sehemu moja, haiwezekani.
Yeah. Tena ni vitu wenyewe bishobeki.
Ya, it makes sense kwa sababu kama umeamua kutia pati, watu najua ni watu 50 na kwa steri hawezi kaingia watu 50, inabidi ukodi kwa steri mbili bro.
Yeah. Sasa unawashauri nini ambao wameandaa hii party ya leo?
Yaani mimi nawashauri kitu kimoja, wajue utu wa mtu, wajue umuwepo wa mtu, na wajue thamani ya mtu, na wajue brandi ya mtu, na wajue je, kitu wanachokifanya leo, je kesho hawatokihitaji.
Ya, chanzo cha wewe kujitenga labda wenzako wapo kule, wapo huku chini. Chanzo ni kwa sababu wamewaleta kwenye nafasi ambazo hazieleweki, wenye kuja kwenye mabodaboda, wenye kuja kwenye kagari kadogo, au chanzo cha kujitenga unaamua ukaa peke yako tu.
Yana badi mabango, kama mimi ni mawako kama mimi mwenyewe, ni kwa sababu naona kama vile organization mbovu, alafu si ni brand ambassador. Kama tumeamua kukaa peke yetu, ni mimi na Popo, kwa sababu tumeona kama vile uwezo wao ni mdogo.
Yaani hawajafanya kitu ambacho kimewasahisisha nyie.
Yaani kitu wamefanya kwa mtufanyia sisi haki make sense, kwa sababu uwezo ukachukua mtu kama ni vile brand ambassador ukataka aikae kwenye bisi na beba watu 35 wakae watu 75, haiwezekani, kwa sababu sisi tushajitafuta bado tujajipata, lakini uwepo wetu tunaujua, inabidi ulipe hiyo moto usafiri.
Ya, umekaa unasema brand ambassador, brand ambassador. Kuna watu wanakuangalia sasa kwenye TV yetu ya Chris TV, lakini hawajui jina ni nani labda.
Ya Chris TV naipenda sana kwa sababu kwa Rumonge ndo ya kwanza, na naishukuru sana kwa leo tena kunipa interview. Chris TV, I love, love, love nothing, I love something. Naipenda kwa sababu mimi ni bosi mtoto, jina maarufu anaita bosi mtoto.
Yeah.
Alafu anyway, mimi ni mtu ambaye kazi yake ni mtu wa kuchuza mikeka na choma, nafanya delivery ya na
Oh, sorry kidogo, hiyo swali la kuchoma mikeke. Mikeke na hapa imefika, watu ende tukale mikeke tuserebuke mzee.
ya mikeke imefika hapa kwa sababu ni brand ambassador, mimi ndo nimeleta na mimi ndo nilikuwa nachoma.
Oh.
Anyway, naipenda Chris TV sana sana sana, inanitengenezea kitu ambacho mama yangu baba yangu hajawahi kunitengenezea. Anyway, naipenda, ifuatilieni, naipenda sana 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 kwa sababu Chris TV ndo TV ya kwanza Rumonge ambayo ilikuja kwa kuinua vipaji vya wanaume au vijana Rumonge. Naipenda sana.
Naam, asante sana. Huyu ni bosi mtoto. Brand ambassador anakuambia amejitenga kutokana na mazingira ambayo yapo. Party imeandaliwa tofauti na kisi anavyofikiria, ndio maana tulimuona yuko hapa. Hana cha baby, hana cha mtoto moja mzee. Asante sana.
Asante sana.
Amani, amani tele ndani ya Kristo.
Ya, nasema kitu kimoja, Chris TV wazee, Chris TV ni Rumonge, Rumonge ndo ambassador Rumonge. Tufuatilieni, wafuatilieni kwa sababu manufaa ni yetu, si yote. Akifanikiwa ule, amefanikiwa wewe.
Yeah.
Nikifanikiwa mimi, umefanikiwa wewe. I love so much Chris TV.
Tuseme enjoy na Chris TV.
Enjoy Chris TV.
Allah.